Yes, by the way, kwenye roundup once again tunataka tuzungumzie jambo ambalo watu wengi huenda tulikuwa tulifahamu by that time. Tunafahamu kwamba kulikuwa na ile show ya Super Bowl, umeona bwana, pale halftime, na miongoni mwa show ambayo ilipigwa na mwanetu bwana, umeona bwana, Bad Bunny, umeona bwana, aliweza kufanya show heavy kabisa, show nzito, ingawa maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na show yake. Sasa nataka tuzungumzie arrangement, zile setup ambazo zote zilizokuwa zinafanyika pale. Umeona bwana, ukiangalia the way zile setup zilizofanyika pale katika stadium ni kwamba Bad Bunny ni tradition ambayo wametumia ni kutoka kule katika taifa lao Wakatoliko, ni miongoni mwa mataifa ambayo wanapenda sana vilimo, si unajua. Sasa setup ilikuwa kama kwenye shamba fulani. Sasa nikupe siri bwana, zile setup ambazo zilikuwa unaziona pale sio kama watu wameenda kupanda miti, no. Wala walikuwa ni watu ambao wamevaa, umeona bwana, wamevaa zile tunasema ni majani, umeona bwana, kuendana na kitu ambacho watu wanakitaka kionekane, kukiwasilisha katika macho ya watu ambao walikuwa wanatazama show ile kupitia Apple, umeona bwana, kupitia katika sehemu nyingine tofauti tofauti, hata waliokuwa kwenye uwanja wa pale. Sasa wale walikuwa ni watu ambao wale watu wote unaona pale wamevaa yale majani, wamelipwa, na inasadikika ya kwamba wale watu walisimama pale ndani ya masaa 70, mzee wangu, almost masaa 70. Umeona bwana, yani Wanyamwezi wametulia, yani hawatikisiki, na kama ulivyokuwa unaona pale, yani watu vitu vimekuwa stable, haviumbi havisheki ndani ya masaa 70. Just imagine wewe unaweza kusimama ndani ya masaa 70. Umeona bwana, ndani ya masaa 70 mchizi amesimama, yaani wale wote wamesimama kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa under control. Umeona? Sasa licha kufahamisha kwamba wale ni watu, umeona? Na sio watu wameenda kuchomeka mamiti miti, no, ni watu. Kitu kingine ambacho nataka nikugusie kwamba licha ya watu kusimama ndani ya masaa 70, pia wamelipwa mzee wangu. Ile kazi ni ngumu. Ila nadhani kibongobongo ile ingiletwa na sisi vijana tungeenda, kwa sababu by that time hakuna michongo, imekuwa ni hafifu sana, hakuna. Kwa hiyo michongo kama ile bana ikiletwa huko watu wanapiga. Umeona bwana, kama Lumumba alikuwa akisimama ndani ya dakika 90, umeona bwana, za mpira wa miguu football, hao washikaji masaa kitu ka 70, umeona bwana, wamesimama zao pale, alafu maisha yanaendelea kabisa yani. Umeona bwana, of course hawa watu bwana wameweza kulipwa kiasi cha milioni 3.4, yaani ukiconvert ile pesa US dollar ya pale Marekani ukija kuileta kibongobongo unapata milioni 3.4. Umeona bwana, just imagine ni kazi ambayo ilikuwa ndani ya masaa 70 na kiasi cha pesa waliweza kupata. Umeona kitu ambacho pia nimekipenda kwamba sio kila setup una complain mambo yanakuwa magumu. Jamaa Bad Bunny hakutaka kuwa na mambo mengi. Shout out ziende hata kwa watu ambao walikuwa wanaandaa ile appearance ambayo ilikuwa ikionekana pale. Ni miongoni mwa appearance kali sana na miongoni mwa show ambayo kiufupi ukiachana na Kendrick Lamar, umeona bwana, miongoni mwa show kali kabisa za halftime za Super Bowl basi ni hii hapa ambayo amefanya Bad Bunny. Umeona bwana, ni miongoni mwa show kali, setup zimepangiliwa. Umeona bwana, watu kwa tunajiuliza ile ni miti. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hivyo hivyo, ile ni miti, wamepanda miti. Umeona bwana, wamechomeka miti kwenye kitu chochote kishikilie, lakini kumbe ni washikaji wamekausha kama unavyoona kwenye picha hapo. Yaani washikaji wametulia hapo cool, yani kuhakikisha kwamba ule mchongo unaenda kama vile unavyotakiwa. So kuna kitu cha kujifunza katika matamasha yetu ya kibongobongo. Umeona bwana, tumekalili kwamba jukwaa lazima tuweke machuma ile shape ya pembe nne, tukishaweka machuma tuweke zile LED screen. Umeona bwana, no. Sasa hivi watu wame grow up, watu wanafanya ma setup makali. Umeona bwana, kama hivi unaangalia show una enjoy. Umeona bwana, so shout out kwa Bad Bunny kwa sababu ni miongoni mwa washikaji ambao show yake ni kali licha ya kusemwa sana. Hata rais wa Marekani Trump aliweza kuikosoa ile show. Umeona bwana, ila ni miongoni mwa show kali sana ambayo alipanga kila kitu chake kimeenda smart kabisa. Umeona bwana, issue kama hivyo, wale washikaji wote waliweza kulipwa. Umeona bwana, kuhakikisha jamaa anapata jambo zuri, na kama nilivyokuambia kwamba so kama yeye Badman aliweza kupewa pesa ya budget ambayo ingeweza kukidhi mahitaji yake yale yote, hapana, wenyewe wanakupa nafasi. Umeona bwana, wahusika waandaji wa show zile za halftime, umeona bwana, msanii ambaye wamempendekeza basi yeye ndo atakuwa anatoa pesa Kuandaa show nzima. Kwa hiyo mchizi alionekana kwamba alipasuka mfuko ili ni sababu apate kitu kizuri. So shout out nyingi kwake kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimeshangaa. Kumbe ni watu wale, ni watu bwana wamesimama ndani ya masaa 70, lakini sio mbaya, amelipwa. Shout out kwenye round up ziende kwa kameramani Jokes ambaye yupo nyuma. Tulikuwa tunapita na setup nzima ilivyofanyika katika show ya Super Bowl halftime ambayo Birdman aliweza kuhusika pale, na show ilikuwa nzuri kabisa. Ni miongoni mwa setup hakika nimependa fulani, ni tradition fulani za wa Hispaniola fulani hivi, umeona, Wakatolisti sijui wanasema wenyewe, umeona bwana, ni miongoni mwa setup ambazo kali sana. Of course, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha kwamba unapata zile taarifa zote za kiburudani. You feel me? Mpaka pale baadaye. Bye bye.